Oya, oya. Hey, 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 hey. Kiwete ndio huyo tena. Kiwete asaa nini? Azaa tembea bila crutches. Eh? Sasa hebu oneni. Wale mlikuja mkanitukana mara ya kwanza kabisa nilipotoa video na nikasema huyu ni gaidi sugu. Eh? Wale wa kusema tall and handsome ambao walikuwa na side na yeye, mlikuja mkaniambiaje? Mlikuja mkasema hey MK Mama Analyzer, mbona namuita mwingine gaidi sugu? Nao sasa mnajionea na nimewaambia mambo bado. Huyu ni brother yake nani? Bravo. Na mambo bado. Alikuwa kwa ground akichukua rada. Hiyo mwezi yote amekuwa nje. Amekuwa ndani kwa Senior David, alikuwa anachukua rada. Na Senior David, King David, hata bibi yako mfiche kabisa. Umesikia Charles vile amemuulizia mara nyingi, mufiche na umufiche vizuri. Na kamera ready, apause kidogo, hata kama ataenda akae na bwana yake kidogo, kama ameolewa ama kama ako na boyfriend mwenye mimba, atoke pale kidogo. Na kitu ingine ningeomba musanitize pia yeye, hata kama ataenda kwanza, chukua simu yake umsanitize. Chukua simu yake umsanitize. Manake mambo si mambo, mambo ni maji mambo. Chukua simu yake usanitize kabla hajaenda. Sanitize, sanitize, sanitize. Now trust nobody. Trust only yourself. Only yourself. Hata kifuli chako usikitrust, kinaweza kuwa ni kingine kinakufuata. Hata kama ready musanitize kabla nini, yani kabla mambo haijaenda vile inaenda. Manake mambo si mambo, mambo inaenda vile mnaona inaenda. Na hii tu ni nini? Umesikia Senior David wakati huyu nani anasemaje? Wakati walienda wakachukua loan pale kwa Tycoon. Saizi Tycoon anataka kichwa chake. Anataka kichwa chake. Na huko huko kwa huyo Tycoon ni huko huko huyu Charles alienda kumralisha Senior David siku 5. Na hizo siku 5 hawakutoka na majawabu. Hawakutoka na maresult. Walitoka tu na kunyeshewa na mvua na kukaa pale kwa msituni. Ati ni practice ya kukua soja hodari, soja hodari. Now look at this, look at your life. Oh. Hii ni mambo ambaye hayaeleweki. Siku 5 walilala msituni. Ngo, mliona kama walishika mtu na wenye walishika wanapeleka kwa chemba, chemba ya mashetani, chemba ya magaidi. DCI Fred amekuja only 3 weeks na 3 weeks wameshikwa, wamewekwa ndani. Mambo mengi mazuri yametendeka. Senior David, ujue hapa hivi umebakia tu na only one brother ambaye hawezi akakuacha. Ni Mungu, na huyu brother yako alikupea. Na akikusomea, wacha akusomee na useme yes sir. Maanake kama huyu si brother yako DCI Frederick, hebu imagine mahali alikutoa kule, kule kwa maji, kule, kule, kule ndani. Na makrimino walikuwa wengi kabisa, lakini alikuja akakuokoa. Hiyo ni kitu hatuwezi tukasahau. Ilikuwa hatari sana hata kuliko hii. Lakini Mungu alimsaidia na akakuja akakuokoa kwa magaidi ambao walikuwa hata wangekumeza ukuwa mzima. Lakini Mungu akakuweka mpaka Mungu akakutumania huyu. Kwa hivyo huyu ulitumiwa, inaitagwa nini? The last chance, the last what? The last minute. Fred ni wako, unatumiwa the last minute. Na wenye wanauliza kwamba Fred sijui mbona ulimuacha. Wacheni niwaambie mambo mengine ina happen. Ina happen. Unaona sasa vile ametoka tu hivi. Hebu angalia yale mambo ambayo inatendeka. Saizi tumeweza kuona side zingine za nani? Sa huyu gaidi sugu anaitwa Charles. Tunaona side zake zote, tunaona mambo ambayo huyu mtu alikuwa amejificha. Saizi hebu muone amepoison nani? Amepoison huyu kijana mdogo Elvis. Sasa Elvis, he's fighting for his life in ICU. Now kama ni Senior David angekunywa, sasa ni yeye angekuwa hivyo, angesaidiwa na nani? Na Elvis ndio huyo ako katika hali yake ile nini haeleweki. Naye camera lady ni huyo na mimba.
Nani angemsaidia Senior David? Sasa ona Mungu. Mungu huwa anabadilisha maneno hivi. Sasa Senior David ataweza kumsaidia huyu kijana wake. Lakini sasa unaona huyu alikuwa hata anamnyang'anya Elvis, maanake alikuwa anajua ni nini kiko hapo ndani. Na huyu mtu mjiulize, alikuja aje pale hivyo na soda ambazo zikiwa nusu? Ni soda gani inanunuliwa ikiwa nusu? Huyu mtu hata si mrefi, alikuwa si mrefi huyu mtu. Wacheni niwaambie kitu moja. Hii ni vitu alikuwa amejifanya kama yeye ni mrefi. Na ndio mliona anafaa baka mask. Manake already alikuwa amevaa mask ndio asiweze, yani asiweze kunini kulingana, yani ile kuangalia mtu ambaye ulikuwa unamuita mtu wako wa karibu ukimfanyia mambo mbaya. Na ndio unaona alivaa mask ndio aweze kuficha ushetani wake. So hii maneno ni maneno ambaye ni maneno fiche, na maneno hii itaenda kuibuka ni mengi sana. Na mtamuona DCI Frederick atarudi wakati mambo ime nini, yani inaitagwa nini, last minute. Kuna ile wimbo sijui inaimbaga waje, one day at a time sweet Jesus, sijui ni hiyo ama ni gani. Kuna wimbo ambayo inaimbagwa ile ya Lazaro, ni vile tu sikumbuki, ningewaimbia hiyo wimbo. Yani Mungu alikawia siku 4 ndiye akakuja, na Lazaro alikuwa amekufa, na Lazaro akakuja akafanya nini? Akafufuliwa. Sasa hata saa hizi Senior David yale anapitia saa hizi, atamtumia Mungu, hata kama ni 4 days late. 4 days late atamtumia. Mtaniambia, kwa sababu God anajua kwa nini hata amemtoa Frederick kidogo hivi, ndiye akirudi mambo yakuwe yamejileta mwenyewe. So msilalamike. Niliwaambia tujifunze kusema asante Mungu, tujifunze kushukuru Mungu. Maanake ile kujifunza kushukuru Mungu ndio inatufanya tuwe katika mwenendo mzuri na mwenendo wa kuona vile mambo pia itakavyokuwa na vile inavyoendelea. Huyu ni gaidi sugu na si kitu ameanza saa hizi, ni brother yake Bravo. Na wenye hawaamini muangalie baka macho, muangalie midomo ni ya Bravo kabisa, kila kitu baka urefu, baka sauti. I am Bravo. I am Charles. I am Charles. I am Bravo. These are brothers. And they know everything and everything. Huyu hata kama simu yake ingesanitiziwa, ungemuona chiriku wako kwa hiyo simu. Asanteni.